Step one, step forward. Step two, step forward. And then mark mama, mark mama, stand at this. Mark your right hand, mark your left hand. About time. Exercise start. About time. Change your step. Change your step. Right hand. Back by quick march. Straight back. Forward march.
About turn. About turn. Right turn. By quick march. Mark time. By quick march. Straight fire. Forward march. Right and left dismissal.
Today I have a very simple announcement. Katika mfululizo wa mahubiri ya Nyayo za nini, tunaleta kwenu shindano la uandishi. Inaweza kuwa ni shairi, inaweza kuwa ni poem in English, inaweza kuwa ni story ambayo itaelezea habari ya nyayo za matumaini. Itainvolve masomo yanayoendelea kufundishwa, lakini mwisho yatakusanywa mwisho wa wiki ya mwisho, sorry, yatakusanywa wiki ya mwisho siku ya Jumatano. Kwa hiyo majibu yako iwe ni shairi, iwe ni poem, iwe ni story about nyayo za matumaini kulingana na masomo yaliyofundishwa. Lakini pia tumeongeza kipengele kingine cha sanaa. Kama unaweza ukatunga wimbo unaohusiana na nyayo za matumaini wa kutunga original, siku ya Jumatano wiki ya mwisho ulete. Mshindi anayetakiwa ni mmoja tu, hatuna wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, na yeye atapewa shilingi 50,000. Nyote mnaalikwa. God bless you.
I would like to welcome the person prepared for the morning speech.
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Maria George. I am from Form 2C. I'm in front of you all this morning for the aim of presenting a word of encouragement. My word of encouragement is entitled Being Courageous. Being courageous means that you're able to act in spite of all the fearful feelings you have in life. The more a person is able to face fears, the more he or she faces them. So this morning, listen to me carefully for the aim of you getting trained on how to be courageous. There are two types of courageous, whereby there is physical courage and moral courage. Physical courage is bravery in the face in spite of all hardships and physical pains a person faces. While moral courage is the ability to act rightly to the face of popular opposition, discouragement, scandals, and even shame. As it is written in the book of Joshua, chapter 1, verse 9, be strong and of good courage. Still, God insists us to be courageous in our daily lives. This morning, my fellow friends, we are going to sit for our exams, And what I have to tell you all is being courageous. Teachers, the staff members, the non-staff members, we all have to be courageous. Wherever you see you are facing a challenge, wherever you see you're facing a problem, wherever you see you are afraid, you face fears, make sure you get to be courageous. Because we have examples in Africa. Some examples of courageous people were like Nelson Mandela, Winnie Mandela, because we have an experience on that. Yet, generally here in Tanzania, examples of courageous people were like Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Still, another example is our late president, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Whenever you are courageous, you will face many fears and challenges. Just take an example. You are in an examination room and you are like, yeah, this question was really taught in the class, but I don't remember completely what I was taught. And you are like, yeah, as it is written in the book of Joshua, be strong and of good courage. You have to be courageous for the aim of you accomplishing that goal of yours. Many people who are courageous face many challenges in life. Just because whenever you're courageous, you face challenges, for you seeing a world from a different perspective. You might be going rightly and other people are like, this person is doing weird things, this person is doing wrong things. But whenever you're courageous, you see you are like, yeah, let me keep on doing this thing till I accomplish that goal I have planned. Thank you.
Today also we have the honor of being visited with our fellow opposition school. I would like to welcome Agape for one item.
Yesu anakuja kuchukua wateule. Nawe
Barikiwe sana vijana kutoka Agape Adventist Primary School. Wale ambao hawaifahamu shule hii ipo jirani kabisa na shule ya Kitungwa Adventist Secondary School. Shule hizi mbili zote ni shule bora sana. Ni mahali ambapo ni sahihi kupeleka mtoto wako. Alipopote unapotutazama, ikiwa una kijana wa primary, tuna shule inaitwa Agape Adventist Primary School. Watoto wote wanafaulu. Haijawahi kutokea mtoto akafeli. Umpeleke mtoto wapi? Mlete Agape Adventist Primary School. Kiwa sekondari, mlete Kitungwa Adventist Secondary School. Shule bora. Hakuna aliyewahi kufeli na hakuna atakayefeli. Mtazamaji, tuletee watoto tuwalee kulingana na maadili ya kiroho, lakini pia tuwaandae kupambana na maisha ya hapa wanapojiandaa na maisha ya umilele. Somo langu asubuhi ya leo nimelipa kichwa kinachosema you are the burning bush. Wewe ni kichaka kinachoungua. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo, kwa dakika hizi zilizosalia, sema na watu wako. Kwa dakika hizi zilizosalia, gusa mioyo ya watu wako, ili kupitia somo la asubuhi ya leo baraka zako ziambatane na wanafunzi, watumishi, pamoja na wazazi na watazamaji wote asubuhi ya leo wanapoingia katika majukumu yao. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. You are the burning bush. Kwa dakika 12 zilizosalia, taenda kwa haraka sana. Ninakupeleka katika kisa au tukio wakati Mwenyezi Mungu anamuita kazini Musa. Wale wasomaji wa Biblia mnafahamu ya kwamba Musa alizaliwa kipindi ambacho Waisraeli hawakupaswa kuzaa watoto wa kiume. Yaani anazaliwa wakati tayari mtawala wa Misri amezuia. Alitamani sana kuona ya kwamba taifa la Waisraeli halikui, taifa la Israeli linaendelea kudumaa. Na hivyo wakati Musa anazaliwa ulikuwa ni wakati ambapo wazaliwa wa kiume walipaswa kuuawa. Ninazungumza juu ya mtu aliyezaliwa kipindi ambacho hakupaswa kuzaliwa. Mtu ambaye amezaliwa katika mazingira ambayo hakupaswa kuzaliwa. Mfalme alitamani kuona ya kwamba wanazaliwa wa kike tu ili kupunguza nguvu ya jeshi la Waisraeli. Hata hivyo Waisraeli hawakuwa na jeshi, ulikuwa ni wasiwasi wake Farao, akidhani ya kwamba sababu Waisraeli wanazaliana, lakini wana nguvu, wana afya, wako vizuri kiakili, akahisi ya kwamba utafika wakati Waisraeli watawapindua. You are the burning bush. Musa anaitwa baada ya kuokolewa katika mazingira magumu kimiujiza. Amezaliwa, mama yake akamficha kidogo ili asionekane. Baadaye katoto kakaanza kufikia umri ambao lazima kataonekana, kanaanza kulia kwa sauti kubwa, akakachukua akakatengenezea kasafina, akaenda kakaweka katika mto Naili, lakini akamweka na dada yake Miriam, utakuwa unaangalia usalama wa mdogo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye Mungu akamwagiza binti wa mfalme. Binti wa mfalme anakwenda kuoga. Hivi anaenda kuoga, kuogelea, mfalme mtoto wake anaweza akaenda kuoga mtoni. Vyovyote vile akamkuta kijana ndani ya nini? Ya safina. Ka chombo kadogo alikutengeneza huyu mama Yokebedi mwenye akili timamu. Kuna kina mama hawana akili timamu leo. Pata mtoto anatupa.
Tumekuwa tukisikia kwenye taarifa mbalimbali, pata katoto anatupa, eti kisa yeye ni mwanafunzi, yeye ni mwanachuo, Yesu ni nini? Au ni kina mama ambao akili zao ni mbovu. Huyu alisema hapana, mwanangu atakufa. Yule binti alipomuona akamchukua Miriam, akakimbia kwa ujasiri. Miriam ninamsifu, ni binti ambaye ni mjasiri, hawezi kuogopa chochote kwa sababu ana jukumu kubwa la kumlinda mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Binti jasiri. Tunahitaji mabinti kama hao Kitungwa Adventist. Tunahitaji mabinti kama hao Agape Adventist, mabinti wajasiri. Anaweza akasema hapana anapoona kijana wa ajabu ajabu anamtokea, analeta ajenda ambazo hazifai, ajenda ambazo zinakuja kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Musa akachukuliwa, akalelewa katika nyumba ya mfalme, akapata training zote, akapitishwa katika elimu yote. Na nikwambie Musa alikuwa ameshakuwa komando. Siku moja Musa anatoka, anaona Mwisraeli anagombana na Misri. Musa akaingilia, akamkamata Misri, akamnyonga. Alikuwa kamanda, komando, sio wa kuchezea. Baada ya hapo siku nyingine inatokea na wakuta Waebrania, Waisraeli wenyewe wanagombana. Alipoenda ili apatanishe, wakamwambia wewe unataka utuue kama ulivyomuua jana, ulivyomuua siku ile Misri. Ndipo Musa akashtuka, akakimbia, akaenda Midian. Kaenda akatulia kule, akajificha, akaanza kuchunga wanyama wa yule Jethro. Akiwa katika kuchunga wanyama, ndipo sauti ya Bwana inamtokea katikati ya kichaka, kichaka ambacho kilikuwa kinawaka lakini hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtokea, anamwambia vua viatu, kwa maana mahali hapa ni patakatifu. Asubuhi ya leo naomba nikwambie kwamba tunaposema you are the burning bush, nakwambia kwamba wewe ndiye kichaka ambacho kitaungua lakini hakitateketea katika jina la Yesu. Alikuwa anamaanisha nini? Unaposoma Bible Commentary, SJ Bible Commentary, lile gombo la kwanza volume 1 ukurasa 501, anasema burning bush was compared to the people of Israel. Burning bush. Na anasema ya kwamba ni kwa nini burning bush inafananishwa na Waisraeli. Anasema ya kwamba walipitia mateso, walipitia manyanyaso, walipitia kila aina ya kudhihakiwa, walipitia kila aina ya kunyanyaswa, lakini waliendelea kufanikiwa. Haleluya! Sikia, utanyanyaswa, utadhihakiwa, utadharauliwa, na kuambia katika jina la Yesu, you are the burning bush, hautateketea. Haleluya! Ondoa hofu, ondoa mashaka. Tunafahamu wote ya kwamba Waisraeli walinyanyaswa, wakapewa kazi nzito za kujenga mapiramidi, walitumika kusaga, wanasukuma, wanasaga nafaka, wanasukuma mawe ya kusagia nafaka, wanajenga majengo makubwa. Na hata leo waliopata nafasi ya kwenda kutembelea kule wamekuta baadhi ya mabaki ya majengo makubwa, kuta nzito walijenga Waisraeli. Na alifanya vile ili kuwapunguzia nguvu, akijua kwamba wakiwa bize na ujenzi uzazi utashuka. Bahati mbaya hakujua anapambana na burning bush ambayo haiteketei. Haleluya! Wale jamaa wanakwenda kazini, wanafanya kazi nzito, maandiko yanasema, lakini bado waliendelea kuzaliana na kuzaliana. Haleluya! Hata ukinyanyaswa kiasi gani, hata upitie magumu kiasi gani, katika jina la Bwana utaendelea kufanikiwa. Waisraeli wakaendelea kufanikiwa. Baadaye Farao akasema, niagize wale wakunga wanapoona Mwebrania anajifungua waue watoto wa kiume. Shifra na Pua walipoambiwa wakamuogopa Mungu. Wakamuogopa Mungu. Haleluya.
Wakamwogopa Mungu. Haleluya. Sikiliza, asubuhi ya leo ninatamani kuona katika Kitungwa Adventist Secondary wapatikane Shifra na Pua ambao watamuogopa Mungu, wakipewa ajenda iliyo kinyume na Bwana kwa ajili ya shule ya Kitungwa, wakipewa ajenda iliyo kinyume na Bwana kwa ajili ya mafanikio ya kitaaluma ya Kitungwa, wakipewa ajenda iliyo kinyume na Bwana kwa ajili ya maendeleo ya elimu ya Kitungwa, wamuogope Bwana. Haleluya. Shifra na Pua wakamwogopa Bwana, wakasema hatuwezi, hatuwezi tukawaangamiza watoto wa kiume wa Waisraeli, hatuwezi, hatuwezi. Sikia, asubuhi ya leo, kataa kutumiwa na shetani. Kataa kutumiwa na shetani. Usiwe mtu wa kukamilisha mipango ya shetani. Hata hivyo utajitahidi. Kitungwa Adventist Secondary School ni burning bush. Ni burning bush isiyoteketea, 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 isiyoteketea. Kitungwa haitateketea katika jina la Yesu. We are the burning bush. Hallelujah. Utapoteza muda wako. Waebrania wakamwambia mfalme, wakamdanganya ya kwamba unajua Waisraeli, unapoenda kuwasaidia wanapojifungua unakuta tayari kabla hujafika wamejifungua. Wale kina dada, kina mama wale wako powerful, wanajifungua wao wenyewe. Mfalme alipoona hivyo ndipo akatangaza, sasa mama yeyote wa Kiebrania akijifungua mtoto, mtoto akatupwe katika River Nile, akatupwe katika mto Nile. Kumbuka mto Nile ulikuwa na wanyama wabaya, wanyama hatari wa baharini, ulikuwa na viboko, ulikuwa na katupeni vitoto hapa. Haleluya! Hii taasisi imeitwa kwa jina la Bwana. Ofisi zake zote, kule jikoni you are the burning bush, kule zahanati you are the burning bush, katika kila kitengo kule ofisi ya council you are the burning bush, kila ofisi katika taasisi hii you are the burning bush. Nyuma yetu yupo mwenye uwezo. Siku ya leo naomba nikwambie mzazi, mtazamaji unayepitia magumu fulani, wewe ni kichaka kinachoungua lakini hakiteketei. Hautateketea. Yaani huo ugonjwa ambao unaopitia, ninakwambia katika jina la Bwana hautakuondosha. Sikia, huo ugonjwa ni mikwala tu, ni mikwala tu. Yaani ninachozungumza ni kwamba yani wewe unayetutazama, Bwana amekuumba kwa sababu ana malengo maalum na wewe. Ndio maana asubuhi ya leo nakuletea ujumbe huu ya kwamba usiwe na hofu. Ugonjwa wako ni mikwala tu. Usiwe na hofu, mapito yako haya ni mikwala ya shetani. Simama, Bwana hata kuacha katika jina lake Yesu Kristo. Amen. Amen. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nasema asante sana kwa sababu ya uwepo wako asubuhi ya leo. Sema asante kwa namna ambavyo umekuwa nasi toka utoto hadi kufika leo. Jina lako litukuzwe. Naomba baraka zako kwa vijana wa Agape Adventist waliotubariki kwa njia ya nyimbo. Baraka zako kwa wanafunzi wa Kitungwa ambao sasa leo wanaenda kuanza mitihani form 3 na form 1. Fungua akili zao Baba wa rehema, wafanye wafaulu kuliko wakati wowote walipokuwepo hapa. Baba, naomba baraka zako kwa ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya second master, baraka zako kwa ofisi ya mhazini wetu wa shule, baraka zako kwa ofisi ya wataaluma, baraka zako kwa ofisi ya discipline, baraka zako kwa ofisi ya chaplain, baraka zako katika ofisi ya afya, jikoni, ulinzi, katika nyanja zote Baba tunahitaji baraka zako. Kama kuna mtu amekata tamaa, tukumbushe ya kwamba we are the burning bush mbele zako. Tunapoelekea katika shughuli zetu, Na mzazi na mtazamaji anapokwenda katika shughuli zake, ikiwa kuna mgonjwa apone sasa katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna mapito magumu wapitishe katika jina lako Yesu Kristo. Tunasema ya kwamba wewe ndiye Bwana na mkombozi wetu, na hivyo tunajiachia kwako tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Amen.